Mapenzi sitaki, yamenishinda sitaki. Mapenzi sitaki, yamenishinda sitaki. Kwangu mapenzi yamenishinda a a a a a. Kwangu mapenzi a a a a a yamenishindwa a.
Eh bwana, hizi ni bakora za Issah Mjanja, anambia mtaalamu wa hizi kazi. Kwa hiyo bwana Issah Mjanja, hii nyimbo inaitwa Mapenzi Sitaki.
Inaitwa Mapenzi Sitaki.
Kwa nini mapenzi hutaki? Wakati wanasema mapenzi ndio yanarun dunia.
Ai bwana, mapenzi bwana, mimi yashanitesa sana mpaka sasa hivi siyataki kabisa yani.
Sasa unafikiri Issah Mjanja ukisema ukatae mapenzi, ina maana utakuwa single kila siku?
Yani sipendi tena, yani kwamba hata kama nikipenda nitakuwa najilazimisha. Yani mimi sina time ya kupenda tena.
Kwa hiyo nataka kusema masuala ya mchango wa harusi kwa kwetu fute yani.
Mimi sina time ya kuoa.
Eh bwana, sikia bwana, una ugomvi na mshikaji wako anaitwa Young Force. Unampata huyo jamaa? Leo Young Force, popote ulipo, nimekutanisha na Issah Mjanja. Atatujibu tuhuma zako zote ambazo ametupatia katika interview tuliyopita. Eh bwana Issa, Young Force analalamika, anasema wewe bwana unamfuatilia fuatilia sana yani. Hebu leo nataka mbele ya kamera utuambie kwamba kuna ugomvi wote kati ya wewe Young Force ama ni vitu tu mambo yaende.
Young Force kwanza, Young Force kwanza ni mshikaji yani.
Ndio.
So na mshikaji ambaye ilitokea kufahamiana naye, kuna sehemu tulikutana.
Ndio. Yeah.
Sinaona nikafahamiana naye. Katika kufahamiana naye, sinaona akawa ni anaimba Singeli.
Yeah.
Sinaona akawa ananipa 1 2 3, ila yule mshikaji anajikubali zaidi. Sinaona wakati ukiangalia uwezo anaosema yeye na nyimbo zake tofauti.
Yeah. Sasa tunasema Issa jikubali mwenyewe.
Sio kwa kujikubali kule. Inatakiwa ujikubali na vitu vionekane.
Lakini naona kuna platform anafanya fanya vizuri. Au mnashindana kwenye K, 1K, 1K. Maana sikia kuna vita 1K katika mitandao ya YouTube huko. Mambo yametaradi kabisa.
Hiyo 1K kwa mpaka ifike mwaka. Kwa sisi tukiachia leo.
Eh bwana Young Force, bwana Issah Mjanja anakuambia kuipata 1K ni lazima usugue benchi mwaka mzima ndio uje kuipata 1K.
Ukitaka kujua juzi kachia ngoma yake mpya. Ndio kwanza sasa hivi sina siku 4. Viewers zinachekesha. Viewers mimi nimeenda ku comment naonekana mbaya.
Anasema kwamba wewe unamkomentia shiti mule kwenye YouTube yake bwana.
Mimi nimwambia ile ngoma imemtia aibu, aifute kwa sababu ina siku 4, unaona ina viewers 95. Sasa viewers 95 kwa msanii kabisa unafanya mziki. Unaona ukiangalia ni kwa upeo tu hivyo, yaani kwa mfano siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano una viewers 95.
Sasa tuache Young Force kwa video zako wewe, piga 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 piga, zinafikaga ngapi?
Unaona? Mimi kwenye channel yangu ina video moja kwa ina 100,000 viewers 100,000.
100,000. Ah, baba umeenda mwanangu. 100,000.
Viewers 100,000 video moja tu. Yaani kwa maana hata video yangu moja yeye kwa kee zote.
Sasa kwa hiyo maana yake sasa tunasema mfalme wa hii Moscow ndio Issah Mjanja.
Mimi ndo mfalme wao kipande chote cha Moscow. Kwa wasanii wote wa Moscow mimi ndo naongoza kwa subscribe, naongoza kwa viewers.
Bwana, nani ambaye anakusumbua sumbua kwa Moscow ukiangalia haraka haraka ambaye sasa bwana mimi ndio mfalme lakini udogo anakuja vizuri?
Mimi nikiangalia bwana mimi naona hamna.
Hamna. I say bwana, si maneno yangu, haya ni maneno ya Issah Mjanja. Leo tupo maeneo ya Kinondoni Moscow. Huku ndio Moscow. Miguu ya kuku utaipata huku. Chips za 200 utazipata huku. Wenyewe tumeridhika na maisha yetu. Issah Mjanja, juzi kati hapo nilisikia kuna ngoma umeachia na Dogo Mallo na Mucky Talent. Inaitwaje?
Ile inaitwa Mapenzi Sitaki.
Mapenzi Sitaki. Eh bwana, kila ngoma yako ni mapenzi utake.
Yani hiyo ni mpya. Yani hiyo Mapenzi Sitaki ni mpya.
Hebu niambie watu wamepokeaje ngoma yako?
Ngoma imetembea sana. Yaani ngoma imetembea kwanza, ipo kwenye digital platform zote.
Hata YouTube nikienda nikasearch,
Kote ni hadi yani kote mitandao yote duniani.
hata kule Maboom Play nini sound.
Yani kote.
Ah?
Yani kote imetembea ngoma.
Basi kumbe ngoma imeenda viral sana.
Yaani ngoma iko viral kishenzi.
Na TikTok, upande wa TikTok soko lake limepokelewa vipi?
TikTok bwana, TikTok challenges zimetembea. Challenges zimetembea.
Kama watu wangapi hivi wamefanya challenge?
TikTok watu challenge ambao wamefanya mpaka sasa hivi wanakaribia 3000.
3,000.
3000 na hiyo yani kwamba hiyo challenge watu 3000.
Ase.
Sidhani kama kuna msanii yoyote wa Moscow hapa aliofika challenge kwenye akaunti yake ya TikTok.
No, kuna wasanii wengine kuna kimbiza kimbiza.
Hajawahi kugusa hizo.
Kumbe challenge zao zinaishaga katikati tu.
Mara nyingi challenge zao zinaishia 2K.
I say, bwana Issa anazidi kujipambanua, anatuambia bwana Mapenzi Sitaki imefikisha watu waliotumia sound ya Mapenzi Sitaki ni takriban 3,000. Na ukiangalia kweli takriban watu 3,000 ni viral sana. Kwa Mapenzi Sitaki watu wamefanya trending za kufa mtu. Naomba nimpige swali lingine Issah Mjanja kabla hatujaondoka. Issa, mimi nahisi kwamba labda huenda wamefanya challenge kutokana na MuckyTalent
Subiri. MuckyTalent kaposti kwenye akaunti yake au kwenye akaunti yangu?
Kwenye akaunti yako.
Sasa anatokaje mtu wa MuckyTalent anakuja kujirekodi kwenye sound ya kwangu mimi?
Unajua kuna mtu amenong'oneza, amesema bwana sikiliza, Issa mule hajaimba kitu. Issa mule kapiga kelele, waleimba MuckyTalent na Dogo Mallo. Sasa mimi nataka leo tuzilishie hapa kwamba mule wewe Issa umekanyaga hujakanyaga?
Siku zote anobeba chorus. Chorus ikiwa mbovu ngoma inaenda.
Haiendi.
Sasa mtu ambaye anapiga chorus akiua na wale wasanii wengine wanakuja wanaua.
Kwa hiyo maana yake tuseme kwamba wale wanaosema kwamba wamefanya challenge ya ile sound sio kwa sababu ya MuckyTalent wala nini, ila kwa sababu chorus imesimama na walokuja kupiga mara pili kwenye verse pia ametembea imesimama ngoma.
Wamenyosha, kwa sababu haiwezekani chorus ikawa kali hapo kaja na verse yako mbovu ukatia pale, lazima watu watakukataa.
Lakini mwe MuckyTalent kalialia, unajua mule.
Hatujakataa sawa. Lakini MuckyTalent wamemjua sio kupitia mimi. Dogo Mallo wamemjua kupitia mimi.
Kwa hiyo unasema kwamba huku Moscow wewe ndio umemtambulisha MuckyTalent.
Kwa Moscow.
Ndio maana unajiita mfalme.
Kwanza
Kuna ile chata yako unasema mtoto wa mtama?
Mtoto wa mtama Lindi. Cha kwanza mimi ndo msanii wa kwanza wa Moscow nilioleta Msaga Sumu nikamwimbisha kwenye mchanga.
Msaga huyu huyu ambaye namjua mimi.
Msaga Sumu.
Acha masiala Issah Mjanja.
Watu wamekuja wamemuona bure hapo, kila siku analipia, mimi nimemleta. Watu wamemuona bure.
Bwana Issa anazidi kutuchapa. Anasema bwana Msaga Sumu kwa mara ya kwanza anatoa Moscow kupitia mgongo wake. Bwana watu walijaa kumshangaa Msaga Sumu, lakini kwa brand ya Issah Mjanja. Issa, tupe mambo, tupe mambo.
Hiyo ngoma ni mbana Msaga Sumu Inaitwa Siku Hizi Ukioa.
Inaitwaje? Hebu kwa tupe kidogo, uweze kuniacha hivi hivi. Hebu tupe kidogo.
Siku hizi ukioa unaolea wenzako, siku hizi ukioa ujue mekula kwako, siku hizi ukioa unaolea wenzako, siku hizi ukioa ujue mekula kwako, nilishapenda nikatendwa nikabaki na mawazo minakonda.
Bwana siku hizi ukioa bwana Issa anaelekea bwana ameumizwa sana mapenzi. Maana kila ninaposikiza hit song ambazo ananiambia hapa zote zina mapenzi, kwamba hataki mapenzi, na hataki shobo na mapenzi. Hivi Issah Mjanja, ulifikiria nini kusema kwamba siku hizi ukioa unaolea wenzako? Yaani huwezi kumpata mmoja aliyetulia?
Unajua mimi Unajua mimi nishaishi sana kwenye nyumba za kupanga.
au Moscow hatuna huko.
Lakini toka naanza kuishi kwenye nyumba za kupanga sijawahi kumuona mwanamke ambaye ametulia na mwanaume mmoja.
Issa, unataka kuniambia hii Moscow mzima hujamwona hata mwanamke mmoja?
Na miaka mingi sana Moscow. Hadi swala kuonekana mtu atulie na mwanaume mmoja. Sijawahi kuona.
Wewe unafikiri sababu ni nini Issa? Ni wanatamaa tamaa au mdhuluka zao?
Ni tamaa tu. Sometimes leo nimepata, kesho nimekosa. Asumani pale anacho. Watu
Ndio maana wakasema mimi swala damu kaachapa na nyimbo.
Nikawachapa na nyimbo.
Sasa wenyewe wakijisikia hivi hawajisikii vibaya kusikia nyimbo na kwamba unasema hivi.
Ana ndio maana ukirudia, yani ukirudia hiyo ngoma, ukirudia tu inakuwa kesi.
Okay.
Yani ukipiga tu, yani kwa mfano kwenye chumba jirani mimi nikaigonga ile ngoma mara nyingi kwa vile mimi sijaoa. Anaumia. Najua anaumia.
Bwana Issa bwana anazidi kutupa madini ya kutokea Moscow. Hii ni Asham TV na Asham Media kiujumla, sauti ya watu. Usiache kulike, kusubscribe, kushare na kucomment. Pita katika akaunti zetu zote za Facebook, Twitter, TikTok, YouTube, tumejaza kwa Asham TV na Asham Media. Hii ni sauti ya watu. Lengo kubwa ni kufanya wewe uweze kusikika kimataifa na kokote kule duniani. Bado tuko Moscow na mitaa inatudai.